Asingekuwa Diarra, Mali angeondoka. Hata Diarra akisema aondoke.
Utapata golikipa kama Diarra?
Ni kwa Mwenyezi Mungu. Ni kwa Mwenyezi Mungu tupate mtu kama yule pale. Ila sio kazi nyepesi. Yaani sio kazi nyepesi, lazima tutumie gharama. Hata ni shida ya ambao mpira wa Tanzania ulivyo, kwamba kumuongeza mchezaji au golikipa mshahara inakuwa changamoto sana kubwa.
Hii Tanzania siasa nyingi.
Yaani hela hamna.
Siasa?
Mpira na siasa. Yaani siasa ni nyingi. Hapa Tanzania unaweza kuona Diarra, yuko kuna Diarra kocha yule, nani yule goalkeeper yule pale. Nyuma kuna mtu wake na kuna mtu wake. Mshahara milioni ngapi? Milioni 15. Unakuta Diarra anachukua mshahara milioni 5. Alomleta, kuna cha wake, kuna nani yake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sisi bado tuna mambo mengi sana kwenye maklabu yetu. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo kuna
Lakini wachezaji wa kigeni wanasema wako very professional sana kwenye mambo ya maslahi. Na ndio maana tunaona timu kwenye mikataba.
kwenye mikataba Inawezekana wako professional kwenye mikataba, kwenye kusaini mkataba na kwaje. Sawa, anasema vile, lakini wewe mimi nikutoa wapi? Diarra amechukuliwa wapi? Sasa alikuwa bench, sasa kwa mgonjwa kwa nini? Amekuja hapa sasa kucheza. Wewe unataka kuniambia kwamba Diarra hapa Tanzania hakuna magolikipa wazuri? Mtaani undanda huku kuna pocheza cheza huku ndondo hakuna kama yule. Yule kuna watu wake, kuna maslahi naye, na sisi mpira wetu mwingi ni wa siasa, hatujanyoka hivi kama mbele. Sawa, kama mbele. Mbele mkataba mtu anaonesha huu hapa, mimi mshahara wangu napata shilingi kadhaa. Wachezaji wa kibongo pale tujui mishahara yao hapa. Si ndivyo? Kuna watu pale Yanga Afrika pale wanachukua mshahara milioni 2, milioni 3 mpaka 800,000. Pia Simba hivyo hivyo. Hawa kigeni wakija wanaandika mikataba yao ni mikubwa, pesa ni kubwa. Pesa haichukui peke yake. Na kuna watu nyuma ile hela wanaimega. Unaweza kuniambia milioni 13 kwa mfano anachukua milioni 7. Kuna lomleta pale, kuna hichi kuna kile. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa unakuja kutingisha kila wewe jifikirie kila mkataba umeisha mtu anatingisha. Mniongezee mshahara inakuwaje? Kwa hiyo issue ni hiyo, hatujanyoka kwenye mpira wetu sisi ni siasa. Hivi mapindo pindo ni mengi, hatujanyoka.
Shida ni kwamba ujue Tanzania sio kwamba hakuna wachezaji. Wachezaji wapo wengi sana. Shida kwamba tuna gain sana wachezaji wa nje. Ndio maana hata kwenye AFCON yani tunakuwa kama vipi. Sio kwamba wachezaji Tanzania hamna wa ndani hapa, sio kwamba hamna, wapo wazuri tu.
Ila shida ni nini?
Shida ni kwamba yani sisi tunapenda kuwa tuchukue kule tulete, tunadharau wazawa.
Kwa unachukua kule kuna maslahi nayo, watu wanachukua kule kuna maslahi nayo.
Unashanielewa? Unaweza yule pale Mzize yuko pale. Simu wa watu hapa hapa. Ndio? Hela anayechukua na huyo aliyomchukua yule Subara kote sijui nani huyu. Anachukua hela nyingi kuliko nani Mzize. Kwa nini?
Na uweke kwenye uwanjani hapo unakutoa wakati ni mtamu kuliko yule.
Tukiongea kule kwenye michuano ya Mapinduzi Cup, tunaona Simba wanasema wameweka nguvu kubwa sana kuhakikisha wanachukua kukata ukame wa makombe. Hii ni kweli?
Mimi sio mshabiki wa Simba.
Ila sasa ukipenda nianze kuiponda Simba toka mtihani.
Nani mshabiki wa Simba?
Ila kikubwa ni kwamba sio kwamba tunaiponda.
Mimi mshabiki wa Azam, tuongelee Azam.
Hayo bana, hayo bana, mambo ya kwamba ameweka nguvu kubwa sana kwenye Mapinduzi Cup.
Mimi timu yangu ni Azam.
Hakuna mtu ambaye hajaweka nguvu pale. Yanga iko pale, Azam iko pale, sawa, na yeye yuko pale.
Yanga jana ulishinda.
Kikubwa ni kuwaombea tu wazidi kufanyaje? Kupambana. Kupambana, pambane.
Wewe kikombe ni cha Simba anaweza akachukua.
Yaani hapa wajitoe kweli kweli.
Amna, tuseme tu ukweli. Simba hawezi kuchukua.
Kwa nini?
Simba ukiangalia na performance ya wachezaji, yani
Wewe umeona mechi ambayo imechezwa na Simba, namna ambavyo wanacheza, wanachezaje?
nimeona wamejitahidi tahidi, ila kusema ukweli nikiangalia kwanza Simba hawezi akabeba mwanangu. Yaani hapo tunayemtazamia labda Yanga.
Wewe unampa nani?
Mimi nampa Yanga, mimi Yanga.
Wewe shabiki wa Yanga.
Mimi sio shabiki wa Yanga.
Sasa unawezaje kubali kwamba Yanga anachukua wakati wewe sio shabiki?
Yaani mimi kusema ukweli mwanangu. Mimi
Azam.
amna, mimi Simba.
Azam tunaona yupo Azam yupo pale Ibenge. Na katika
Sina muona Ibenge sasa hivi mambo ambayo yanavyoenda. Wewe unajua yani. Wewe unasemaje ndugu yangu?
Bado sana.
Bado kivipi? Wewe Ibenge unamuonaje?
Yaani Ibenge sawa ni kocha.
Ila
Ni kocha Unajua kila kocha anakuja mifumo yake. Kila kocha anakuja mifumo yake. Ni makocha wangapi ambao ametoka pale Azam? Kila mtu anakuja na mfumo wake.
Makocha ni wengi.
Na natolea mfano mmoja. Unaona Singida? Sasa alitoka sijui nani yule kocha gani yule nani yule kocha yule sijui anatoka kocha gani yule.
Yale ambayo yuko kwenye timu ya taifa.
Sikaja sasa hivi Gamondi, kaja mfumo wake na Singida ukifuatilia asilimia nyingi kwa sasa hivi wanavyocheza na tofauti na kipindi cha nyuma.
Okay.
Kwa kulingana na mfumo na kocha waliopewa. Kocha mzuri, Gamondi kocha mzuri, mwenye kujua hesabu, anajua hapa wachezaji wangu wacheze vipi, anajua.
Lakini Ibenge CV yake ni kubwa, ni kubwa sana. Ibenge CV yake ni kubwa. Je, katika mpira wetu wa Tanzania ambao umejaa siasa nyingi, watu wengi wanasema hivyo, ataweza?
Ibenge kuweza inakuwa ni anaweza akaweza kama viongozi wote wa Azam wakiamua kumwachia klabu Ibenge afanye ya kufanya, kwa sababu sasa hivi unakuta viongozi hao wakubwa wa Azam unakuta na usimba usimba na uyanga uyanga. Unaona vizuri eh? So kuna game ikitokea, yani usimba usimba wa kwake anamfuata kocha. Legeza kidogo pale. Ila akimwachia majukumu yote, oya we, waache usimba, waache uyanga ndani ya klabu ya Azam, bonge la timu.
Namuuliza huyu swali moja. Watu wanafikiria Ibenge ni mshabiki wa timu gani?
Ibenge anavyomuona sana ushabiki, sio ni yule ni yule.
Wewe ni mshabiki wa Simba ndakindaki.
Wewe sasa unasema hivyo.
Ibenge mshabiki wa Simba.
Basi sawa.
Alikuwa tunamhitaji aje Yanga tukamkataa kwambia huyu usimba usimba unakuwa mwingi, usimba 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 mwingi yule Ibenge, usimba usimba mwingi.
Mlimkatalia kwa sababu gani? Ibenge na ushabiki wa Simba. Wewe ni mshabiki wa Simba.
Yule bila yani sio maelezo tena kakangu.
Kwa Azam akikutana na Simba anaachia Ibenge.
Lazima ataachia, sasa mtu anajua. Si anajua kaka.
Hiyo ya kweli kwamba Ibenge
Mimi sijaamini kwa hilo bwana.
Yaani kiufupi Azam kwa mpira na yani iko vizuri, yani yeye iko vizuri. Yani Ibenge iko vizuri, kaja kuibadilisha pale Azam. Sio kwamba kipindi yani ni tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa kocha ambaye alikuwepo pale na sasa hivi. Ni vitu vitu tofauti. Tofauti. Sasa hivi akabadilisha Azam, akabadilisha sana. Ila wachezaji Azam wapo wazuri tu. Wapo wazuri sana. Sio kwamba mimi mshabiki wa Yanga ni kandamize Azam, si mimi mshabiki wa Yanga mkandamize Simba au uongo. Penye ukweli natakiwa ufanyeje? Uongee ukweli.
Bwana, tumalizie, kuna sakata hili la timu zetu za Tanzania. Tumalizie hii kwamba inaonekana Conte atakawapeleke Singida, mara Singida wachezaji waje huku. Hii imekaa kaaje? Nyinyi kama mashabiki wa Yanga mmeipokeaje? Hii si ni mchezo ni nini?
Yanga Singida Yanga Singida Yanga huyo ndio mshabiki.
Mimi najua wachezaji wangu wote wanayotoka wanaenda kwa mkopo Singida.
Kwa mmefeli katika usajili.
Wale wanaenda kwa mkopo. Sija
Maanake ulichokuwa nakitegemea kama timu kwamba tumewaleta wachezaji waje Tanzania wamefeli, maanake hawajatimiza hata miezi mwaka mmoja kwenye klabu ya Yanga.
Inategemea sababu ni kwamba nafasi wanazopewa aonyeshe kinachotakiwa. Umeshanielewa? Na kingine kama Kote alikuwa apate nafasi nyingi tu alikuwa apate. Akipata ndio maana unaona kama Dumbia au kwa umma yule alikuwa anapata nafasi, anaitendea haki. Hata akipata nafasi moja anafanya kazi kweli kweli. Unaona? Na Dumbia na yeye ndio hivyo, sema timu mpira wetu ndio ulivyo. Hauna uvumilivu. Au wanataka kuvumilia, yani kwa kuvumilia, yani kuvumilivu hawataki. Hata sisi washabiki tunasema. Mashabiki naye tunaanza uvumilivu. Ila ungekuwa uvumilivu wale wabonga wachezaji. Kwa mfano Dumbia ni mchezaji. Alitoka pale, Aziki alitoka pale. Aliyomleta pale Dumbia ni Aziki, mbadala wake.